E bwana, DIAMOND Platnumz anazidi kuwaheshimisha Watanzania na this time around, kama unavyofahamu kwamba DIAMOND bwana ana kolabo yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na hii kolabo inapatikana katika deluxe album ya mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la CIARA. CIARA bwana, kuna hii albamu yake inakwenda kwa jina la Sisi, ambayo ye mwenyewe ameamua kuintroduce kwa mara nyingine tena kwa watazamaji na mashabiki zake wa huko Marekani, na mind you kwamba CIARA bwana ni nyota wa mziki wa R&B na pop kutoka nchini huko Marekani, ambapo ameachia rasmi albamu yake ya nane, the eighth album tangu aanze mziki. CIARA albamu yake inakwenda kwa jina la Sisi, ambapo Standard Vision siku ya leo Agasti 22 mwaka huu 2025, yenye jumla ya mikwaju nane. Yani hiyo albamu ya CIARA ina ngoma nane tu humo ndani, hakuna ngoma nyingi, ni ngoma nane tu. Lakini pia ni kwamba CIARA amemwagia sifa na amemwaga sifa kuhusiana na collaboration ambayo amefanya na DIAMOND Platnumz. Hii ni habari ambayo tulikuletea tokea wiki iliyopita kwamba CIARA alishaweka wazi na alishavujisha mpaka kionjo cha wimbo wake ambao amefanya na DIAMOND Platnumz, na kitu ambacho kimetufanya watu wengi sana kutoka Tanzania tuwe very excited ni kwamba CIARA amekuwa akiongea positively kumuhusu DIAMOND Platnumz, jambo ambalo limewakosha kweli kweli, sio tu mashabiki wa Wasafi, lakini mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu kuona msanii kutoka Tanzania anaturepresent hivi ni jambo la kujisikia proud. Kuona msanii kutoka Tanzania anasifiwa na moja kati ya wadada malejendari katika upande wa R&B duniani. Hili ni jambo la kweli kabisa, lazima ujisikie very proud kutokana na ladha ambayo DIAMOND ameiweka katika wimbo ambao amefanya na CIARA, ambao wimbo huo upo katika albamu yake mpya, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo mziki wa DIAMOND Platnumz umekubalika huko nje. Kwa hiyo CIARA mwenyewe ameelezea wazi kabisa kwamba katika albamu yake inayokuja, moja kati ya ngoma ambazo yeye yuko very excited wanataka watu wazisikilize, mashabiki zake wasikie ladha tofauti, ni hii ngoma ambayo amefanya na DIAMOND Platnumz ambayo inapatikana katika albamu hiyo ya Sisi, ameipa jina hilo. Bwana, so kwa kifupi ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kimewafanya watu wengi sana wawe very excited, lakini pia vile vile ni kwamba DIAMOND Platnumz ameshangazwa pia kuhusiana na hili, maana hata yeye mwenyewe pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kumbe CIARA yuko very excited na hii ngoma. Lakini mnamo Agosti 25 mwaka huu kwenye deluxe edition ya CIARA ameonekana kuwa shabiki mkubwa sana wa ngoma hiyo baada ya kusema hayo kupitia mahojiano ambayo ameyafanya katika radio station ya Revolt huko Marekani na kupitia kipindi cha The Breakfast Club, kipindi ambacho Watanzania wengi sana tunatamani kumuona DIAMOND naye pia akiwepo pale kwa ajili ya kufanya mahojiano, kwa sababu ni moja kati ya radio station au ni moja kati ya vipindi ambavyo vinawahoji ma celebrity wakubwa sana huko Marekani. Umeona bwana?
Purchase this album, you automatically get the deluxe version.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa ujio wa album hiyo, na CIARA bwana ameelezea mazito sana kuhusiana na DIAMOND Platnumz.
Featuring DIAMOND Platnumz. But I want to play you guys a video before I leave out of here if I can.
Yes.
It's rough, but I want to show you. I'll show you guys both videos.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba CIARA mwenyewe ameeleza kwamba hata wakati anafanya hiyo interview alikuwa yuko very excited. Wakati anaondoka alitaka waonyeshe kipande cha video ambayo inahusia kipande cha video ya hiyo ngoma ambayo amefanya na DIAMOND, jinsi gani ambavyo yuko excited kiasi kwamba anataka kuwaonyesha hawa watangazaji wa The Breakfast Club pale Marekani jinsi DIAMOND alichokifanya katika hiyo ngoma. So hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala, ndio maana nimekuambia kwamba ni moja kati ya habari ambazo zimepokelewa kwa ukubwa sana hapa Tanzania. Ni page nyingine hii hapa ameandika kwamba mwanamuziki wa Marekani CIARA ameonyesha furaha yake kubwa kushirikiana na DIAMOND Platnumz. Akizungumza kwenye mahojiano ya kipindi cha Breakfast Club, CIARA ameeleza baadhi ya mambo kuhusiana na albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Sisi, ambayo hii ni Deluxe Vision itakayotoka Agosti 25. Amesema kwamba moja kati ya nyimbo ambazo zitakazokuwemo ni pamoja na hii nyimbo inaitwa Low, ambapo hii bwana ameshirikiana na DIAMOND Platnumz na alionyesha hamu kuwaonyesha watangazaji wa kipindi hicho kipande cha video kabla hajaondoka. Kama kuna mtu tayari ame pre-serve au kununua album hii, basi atakuwa Atapata pia toleo la deluxe moja kwa moja tarehe 25, na kuna wimbo unaitwa Low nimeshirikiana na Diamond Platnumz ambao nataka kuwaonyesha video kabla sijaondoka hapa studio. Ciara alisikika akizungumza hivyo katika kipindi cha mahojiano ya The Breakfast Club huko Marekani. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ametoka Afrika, Tanzania hasa, alisema hivyo Ciara kabla ya DJ Envy kudai kuwa alishapaswa kwenda kwenye kipindi hicho kwa ajili ya mahojiano wiki iliyopita. DJ Envy ambaye ndio kiongozi wa kipindi hicho cha The Breakfast Club alisikika akisema kwamba he is like so dope and the vibe was just like I'm just so happy and feel like you will feel growth from me as an artist on this project. Alisema hivyo pia Ciara. Umeona bwana kwamba anasema kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii wakali na pia vile vile vibe ambazo ameleta katika hiyo ngoma hata watu wenyewe pia watazifeel, yani watazisikia ziko vipi. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wadau huku Tanzania bwana wamefurahi kweli kweli kumwona Ciara katika wale warembo kule Marekani ambao wanafanya vizuri kwenye R&B. Utamtaja wakina Mariah Carey, utamtaja Kelly Rowland, utamtaja Beyonce, utamtaja wakina Celine Dion, utawataja wote, lakini katika listi ya wasanii 10 wa kike ambao wanaimba pure R&B, Ciara ni mmoja wapo. You understand what I'm saying? Kama wewe pia unafuatilia R&B music kutoka Marekani, basi utajua kabisa kwamba hapa ninachozungumza ni facts. So page kibao bwana zimekuwa excited, page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hii. Kwa mfano hapa bwana kuna page nyingine hapa wameandika wakasema kwamba bwana akizungumza kwa ukubwa kumuhusu Diamond kushiriki katika albamu yake mpya ambayo imetoka siku ya leo, lakini vision yake nyingine inatoka tarehe 25. Ciara amemsifia Diamond na kusisitiza watu kwamba wawe excited na nyimbo ambayo amefanya naye. Wasafi wenyewe pia wameposti bwana, collab ya Ciara na Diamond inatoka siku ya Jumatatu Agosti 25. Wakaandika hapa bwana, baada ya kusambaa kwa video hivi karibuni ikimwonyesha Ciara akitumbuiza wimbo ambao Diamond anadaiwa kushiriki kwenye ngoma hiyo, nyota huyo wa Marekani leo hii kwenye mahojiano na The Breakfast Club ameeleza furaha yake ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kwenye wimbo uitwao Low. Kwenye mahojiano hayo ameweka wazi kuwa ngoma hiyo itapatikana kwenye deluxe vision ya albamu yake inayokwenda kwa jina la Sisi itakayotoka siku ya Jumatatu Agosti 25. Umeona bwana eh? Alafu akaelezea pia hapa kwamba bwana Ciara amesema kwamba anajiona mwenye kubarikiwa kufanya kazi na nyota huyo wa Bongo Flava, lakini pia vile vile akiamini kuwa ushirikiano huo utaleta mafanikio makubwa sana katika kukuza zaidi projekti yake. Aidha, ameonyesha shauku kubwa kwa mashabiki kusikia kazi hiyo mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Ciara amempiga promo ya kutosha Diamond. Umeona bwana eh? Ciara amempiga Diamond promo ya kutosha pale katika The Breakfast Club. Na Diamond mwenyewe pia ameposti, amemtagi pale Ciara, ameandika "Diamond I'm excited." Ameposti hiyo interview ya Ciara akiwa anamzungumzia yeye. Wadau kibao hapo akina Gara B, Mido Simba, Wasafi wenyewe, Millard Ayo, D Voice, As a Boy na wanyama kibao hapa town, bila kumsahau Mama Dangote, Aristote, Haja the Incredible. Watu kibao wamekuja kumpongeza Diamond kwa hii hatua ambayo amefikia. So at the end of the day, ukiwa nawe pia kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.